Habari za jioni, mabibi na mabwana, nahodha wenu Fatma Abdallah Chikawe anazungumza. Kwa niaba ya Azam TV tunawakaribisha katika shirika letu la ndege la pamoja CHAN 2024. Safari yetu ni ya takriban siku 30 kuanzia Agosti 2, 2025, na muda mchache kutoka sasa ndege yetu itatua kwenye ardhi ya Tanzania. Hali ya hewa ni shwari kabisa.
Habari kubwa asubuhi ya leo ya Disemba 17, 2023 ni kuwa shirikisho la soka Afrika CAF limeitangaza Kenya, Tanzania na Uganda kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN 2024 kama sehemu ya kujiandaa na AFCON ya pamoja 2027.
Ilikuwa ni wazo jema kwamba kabla ya kwenda kwenye AFCON tuwe wenyeji wa CHAN.
We've seen the preparation that has been done, facilities that have been put in place.
Kila kitu kilianzia Dar es Salaam, mji wa raha na karaha, mji maarufu wa kibiashara nchini Tanzania. Dar es Salaam ndiyo sehemu yenye wakazi wengi, zaidi ya milioni 4.3 kati ya watu zaidi ya milioni 67 kwa mujibu wa makadirio ya mwaka 2024 yatokanayo na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Uwanja wa Benjamin Mkapa ukiteuliwa kutumika kwa ajili ya mechi za CHAN, wakati viwanja vya Gymkhana, Chuo cha Sheria pamoja na Meja Jenerali Isamuhyo vikitajwa rasmi kwa viwanja vya mazoezi.
Hii ndo roho ya mashindano, kwamba ukiwa huna kiwanja hauwezi ukazungumza mashabiki, hauwezi kuzungumza ulinzi na usalama, hauwezi kuzungumza malazi ya timu wala nini. Lakini katika hilo kwa kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeupiga mwingi.
Umuhimu wa maboresho ya viwanja hivi vikachangia nguvu kubwa kuelekezwa huko, na katika kipindi cha miezi 5 tu tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya kimuonekano, tukianzia na uwanja wa mechi Benjamin Mkapa. Maboresho yenye kuvutia machoni yakaonekana kwa vitendo kwa asilimia 100. Sikuambii kuhusiana na viwanja vya mazoezi, uwanja wa Gymkhana, Chuo cha Sheria pamoja na Meja Jenerali Isamuhyo, ambavyo sio tu eneo la kuchezea limeboreshwa, lakini zimefungwa taa za kisasa pamoja na kuona vyumba vya kubadilishia nguo vyenye kuridhisha.
We have to believe in our people. We have to have faith in our people. Will there be challenges? Absolutely. Will there be failures? Absolutely. This competition was supposed to take place in February. I had requests from other countries to say, but President, we are ready. Bring it to us. Our stadiums and our infrastructure. But we had a clear objective. We wanted to develop and grow football, focusing on East Africa. I'm very pleased that the infrastructure, the quality of the facilities really has been very good, and it's a good basis for 2027. So I'm feeling it's like I'm writing an exam, and when you write an exam, when the results come, it's not, you can either be happy or unhappy, but the results are the results, and the results look very good.
Na hatimaye siku ikawadia.
Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na huu ni ufunguzi wa michuano ya 8 ya mataifa bingwa Afrika CHAN 2024. Ni hapa na ni sasa historia mpya inaandikwa. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikibeba heshima hii kubwa ya kufungua fainali hizi dhidi ya Burkina Faso. Haijalishi matokeo yatakuwaje mwisho wa mashindano, lakini dunia na Afrika itasalia na rekodi hii kwa Tanzania.
Limekuwa kubwa na imani Tanzania kama moja ya waandaaji au mashindano haya ya CHAN, basi wameonyesha kitu kizuri sana, kitu ambacho sherehe za ufunguzi zimekuwa za kufana sana.
Leo hii tumekuja kushuhudia kile ambacho serikali ilikuwa imekidhamiria. Uwanja umependeza, mashabiki wamejitokeza, lakini pia miundombinu imekuwa mizuri, lakini pia mpangilio wa kila eneo. Mwandishi ana nafasi yake, anasimama anafanya kazi, lakini shabiki ana nafasi yake, anakwenda anaingia uwanjani kwa utaratibu na mpangilio mzuri ambao umewavutia watu wengi.
Itabaki katika kitabu cha kumbukumbu na cha historia kwamba Tanzania iliwahi kuwa mwenyeji wa michuano ya CHAN 2024, lakini Tanzania ndiyo ambayo iliandaa sherehe za ufunguzi wa michuano hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zaidi ya mashabiki kwa wingi wao takriban 39,000 kati ya 41,000 ambao CAF walielekeza waliingia hapa katika historia hii ambayo inaashiria kwamba michuano ya CHAN ilifunguliwa katika mji wa Dar es Salaam. Uwanja ni Benjamin Mkapa na hapa ni Tanzania. Haikuwa siku ya kawaida kwa wapenzi wa soka, ilikuwa ni siku ya kukumbukwa kwa Watanzania na wageni kutoka mataifa mbalimbali waliojumuika kwa ajili ya sherehe hizi za soka. Kwa kifupi, huu ulikuwa ni mwanzo wa sikukuu ya soka ya pamoja CHAN 2024 ndani ya ardhi ya Tanzania.
We've heard about the viewing figures, the stadiums, the fan parks, the fan festivals. This shows that it is right to invest in the game.
Ni fursa pia kwa wasanii. Ni fursa, hii ndio muda wa kutumia kuwaonesha kitu ambacho tulichokuwa nacho sisi kama Tanzania. Sisi hiyo hapo tunashukuru sana. Pia nahisi hata na wasanii wamefarijika, na sisi kama sie mashabiki tumekuja tuna enjoy. Kuna watu wengine tumekuja kuangalia baadhi ya wasanii, pia imetuvutia pia, tunashukuru sana kwa hiyo.
Hii haikuwa kama siku nyingine yoyote ambayo mashabiki wa soka wa Tanzania wamekuwa wakishuhudia Taifa Stars ikicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni siku ambayo imebeba matumaini mapya na hadithi nzuri kuiona Taifa Stars ikicheza hatua ya robo fainali ya michuano ya mataifa bingwa Afrika CHAN. Sio timu ngeni kwenye rekodi za michuano ya CHAN, ni mara ya tatu wanashiriki, lakini mara hii namba za Tanzania zinazungumza. Kushinda mechi tatu kati ya nne za makundi, kutopoteza mchezo hata mmoja, kufunga magoli 5 na kuruhusu goli moja pekee. Lakini kizuri zaidi ni kuongoza msimamo wa kundi.
Usiku wa burudani ya kandanda kutoka Afrika Mashariki dhidi ya Afrika Kaskazini ni Tanzania dhidi ya Morocco, robo fainali ya CHAN 2024. Ni mechi ya kipekee na mashabiki kwa upekee wao wameujaza uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Zinakutana timu mbili ambazo pengine mashabiki wasingependa zikutane katika hatua hii. Tanzania kinara wa kundi B na rekodi ya kutopoteza mchezo wowote hadi sasa dhidi ya Morocco aliyemaliza nafasi ya pili kwenye kundi A linaloongozwa na majirani Kenya. Mzani utaamua nini kwa wenyeji Tanzania dhidi ya bingwa mara mbili wa michuano hii?
Haukuwa mchezo rahisi, ulikuwa mchezo wa ushindani, na kama tunavyojua pia Morocco wana historia nzuri ya mashindano ya CHAN.
Imeweza kutupa confidence, tumeweza kufanya vizuri mechi 4 zilizopita, lakini kwa bahati mbaya michuano kwetu imekuwa mibaya.
Timu ya soka taifa Tanzania haijaondolewa kinyonge kwenye mashindano. Imevuna zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa kutinga hatua ya robo fainali. Fedha hizo ni sehemu ya fedha za zawadi za mashindano ya CHAN kwa timu shiriki. Taifa Stars pia imejizoelea zaidi ya milioni 400 za papo kwa hapo zitokanazo na fedha za zawadi za kabla na baada ya mashindano kutoka kwa wadau wa ndani na viongozi wa serikali.
Tunajisikia vizuri kwa sababu tumeweza kuungwa mkono na serikali na wamefanya maandalizi yote. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajisikia vizuri na tunawashukuru pia.
Ni kitu kizuri kwetu sisi kama nchi kuona kwamba tunaanza kuprogress katika sekta ya baadhi ya mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo mimi nafikiri ni swala la hapa tumetoka na tumefanya kazi nzuri, ni swala la kuendeleza hapa ambapo tumefika.
Mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ya kikatili na yenye kuumiza, lakini kwa Tanzania kwa mara ya kwanza Matokeo ya Taifa Stars kwenye CHAN 2024 yalipokelewa kwa mtazamo chanya kuanzia kwa viongozi, wachezaji na hata mashabiki. Yawezekana ni kutokana na kiwango kilichoonyeshwa kiliwafurahisha wengi, au pengine kufika robo fainali ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu ambayo imetimia. Wanasema safari moja huanzisha nyingine.
Kwa experience za nyuma huko ni mechi za Simba na Yanga ndio ungeona inajaza kiasi hichi, lakini kumekuwa kuna mwamko mkubwa. Mechi imechezwa usiku, saizi ni saa 4 usiku, lakini unaweza kuona watu walivyo wengi na watu wamekuwa na mwamko mkubwa. Kwa hiyo unaona kama ni mwanzo mzuri sana kuelekea katika michuano mikubwa ya AFCON miaka miwili ijayo.
Wakenya wametukera bwana. Yaani Wakenya wametuzingua, watulipie tiketi afu tusije. Tumekuja japo kwa mbinde tumeingia, tumepigwa nao wamepigwa, tumefurahi. Hapa ngoma draw sasa.
Kwanza tuna furaha sana kuwa wenyeji katika mashindano haya ya CHAN kama Mtanzania, lakini pia imetupa fursa kwa wachezaji wetu kuweza kuonekana na kuonyesha vipaji vyao ambavyo vipo.
Burudani hizi ziliendelea hadi majogoo kwenye usiku wa Bongo Fleva hapa hapa kwa Mkapa.
You know what? It's a good vibe regardless. We had fun. There's always next time. Go Tanzania!
All in all, everybody is welcome to Tanzania, welcome to Dar es Salaam, in Zanzibar. Come and enjoy African football, enjoy the country. Like I was saying earlier, very peaceful, the people are nice, very friendly, good food also as well. So it is good always. Here is like home, so we love it here.
Tena mnakaribishwa Azam TV. Ah, sasa tena kwetu Zanzibar hakuna tena na matata bwana, tena no problem. Wa mashallah, mashallah, mashallah ya habibi. Ah, hakuna matata. Nani huyo? Nani huyo aliyesema kama sulusi si nyama ilipopatikana? Ah, watu walinyang'anyana.
Stori nzuri zaidi ya Tanzania kwenye pamoja CHAN 2024 ni kuwa na viwanja viwili vya mechi kwenye miji miwili tofauti, Dar es Salaam na Zanzibar. Visiwa hivi maarufu vyenye harufu ya kila aina ikiwemo harufu ya karafuu, harufu ya viungo na mimea tiba. Lakini fukwe safi za bahari zikinadiwa na uchumi wa buluu vinatosha kuizungumzia Zanzibar kuwa ni visiwa vyenye utajiri wa utalii. Upekee wa visiwa hivi majira yote kwenye eneo maarufu la Mji Mkongwe na bustani za Furo. Lakini vijana wabunifu wa Makachu umefanikiwa kuitangaza Zanzibar ambayo imebarikiwa kuwa na uwanja mzuri wa michezo wa New Amaan Complex. Uwanja huo ambao umekarabatiwa upya miaka hivi karibuni umepitia kipindi kingine cha maboresho ndani ya miezi hii mitano. Kuondolewa kwa nyasi bandia na kuwekwa mchanganyiko kwa maana hybrid, kuwekwa jukwaa kwa ajili ya waandishi wa habari, chumba cha mkutano na waandishi wa habari ni baadhi ya maeneo makubwa yaliyoboreshwa.
Tunafanya mashindano ya CHAN, hatuangalii faida ya leo, mara nyingi tunaangalia legacy. Ni legacy gani itabaki baada ya CHAN? Ya kwanza legacy ni miundombinu ya viwanja pamoja na maeneo mengine. Legacy ya pili ni kujifunza jinsi ya kushughulika na matukio makubwa. Lakini legacy ya tatu ni kuhakikisha sasa tunafungua njia kwa timu yetu ya taifa kufanya vizuri.
Pamoja na fedha ambazo Tanzania imetumia kwenye ukarabati wa miundombinu, serikali ya Tanzania imelipa takriban bilioni 30 kwa shirikisho la soka Afrika CAF. Fedha hizo ni sehemu ya fedha za uendeshaji wa mashindano, ikiwemo kulipia gharama za timu shiriki kama ilivyo kwa wenyeji wenza Kenya na Uganda. Na sasa wanapaswa kulipa takriban dola milioni 32 kwa ajili ya AFCON ya pamoja mwaka 2027.
Wote mtakuwa mashahidi katika huu mwezi mzima, mmeona pirika pirika za Dar es Salaam na ujumbe mkubwa ambao dunia inaupata kuhusu Tanzania. Faida yake tutaipata kupitia kwenye uwekezaji, tutaipata kupitia kwenye utalii, tutaipata kupitia kwenye biashara mbalimbali baada ya watu wengi kujua habari za Tanzania. Hiyo ndio gharama ya kujitangaza.
Pamoja na yote haya, kwa wakati huu Tanzania imenufaika kwa namna moja au nyingine na ujio wa ugeni mkubwa wa michezo nchini. Athari chanya za moja kwa moja zimeonekana mpaka kwa wafanyabiashara wadogo ambao bidhaa zao muhimu za kila siku hutumiwa.
Tunafanya biashara na watu tofauti tofauti hapa. Kuna wa South Africa wapo hapa, kuna Wakenya pia wapo hapa.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana, ni fursa kwetu sisi wa Tanzania pia. Mauzo yaliyofanyika leo tofauti na Simba Day wala Simba wala Yanga Day. Tumefanya sana biashara leo. Mimi nimechukua mzigo kibao leo. Cheko uliobakia huu mdogo. Nilikuwa mzigo karibu container yote wamemalizika.
Mamia ya vijana wamejizolea ajira za muda mfupi kupitia programu ya kujitolea michezoni. Hawa ndiyo moyo wa mashindano yoyote ya CAF na FIFA.
Wengi, imetutengenezea ajira hata kama ni za kwa muda mfupi, lakini ajira hizi zitatuweza kutuongezea sisi vijana maarifa mbalimbali, itaweza kutuongezea sisi kuonana na watu ambao hatukuwahi kuonana nao, ambao wanaweza kuja kutusaidia huko mbeleni pale tutakapohitaji ajira za kudumu.
Kwangu imekuwa fursa kubwa. Kwanza kukutana na watu wapya, watu aina mbalimbali, tunakutana na wachezaji, tunakutana pia na watu kutoka nchi mbalimbali ambao wana uzoefu mkubwa kwenye haya mashindano ya mpira.
Tulikuwa na approach mbili. Ya kwanza tulitangaza, tuka shortlist vijana, tukaangalia wale wenye sifa tukawapata, lakini tukaona tusiwe na aina moja, tuchanganye kidogo na maeneo mengine, tukachukua wengine kutoka kwenye taasisi ambazo zinatambulika, na hapa tulienda kwenye vyuo vyetu vikuu, kwa sababu kupitia volunteers mara nyingi hatu target kwenye kuangalia tunawalipa nini, tuna target kwenye kuangalia historia atakayobaki nayo, exposure atakayoipata na namna gani atajifunza jinsi gani mashindano yanafanyika na matukio makubwa na network atakayotengeneza kutoka pale.
Kampuni ya Kitanzania Azam Media Limited imepewa zabuni ya uzalishaji maudhui ya mechi zote za mpira wa miguu zilizofanyika Dar es Salaam na Zanzibar. Mechi hizi ni mali ya CAF ambazo wanazisambaza kwa television mbalimbali duniani kote.
May I make it in Swahili, maybe?
Of course.
Asante. Coach, hongera sana kwa matokeo mazuri pamoja na benchi lako la ufundi, kwa maana wasaidizi wako pamoja na wachezaji wako.
Na ni kwa mara ya kwanza lugha ya Kiswahili imejumuishwa kwenye lugha rasmi za shirikisho la soka Afrika CAF zilizotumiwa wakati wa mashindano haya ya pamoja CHAN 2024.
A lot of us, we try to learn Swahili, even myself. So now I know kidogo kidogo, some few words. So I think it's a big opportunity and it's a big one from CAF to include it. I mean, we need to make sure that we give that respect that, of course, the various languages also deserve. And so we need to also make sure that Swahili is promoted across, not only in East Africa, but the whole of the, I mean, whether Africa, the whole world. So it's good language. Myself, I will make sure that I take it very serious and learn so that in 2027, I will be very perfect to communicate with you in Swahili.
Nusu fainali ya kwanza ya pamoja CHAN 2024 inapigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Madagascar dhidi ya Sudan, uwanja ni mweupe kweli kweli.
Kila kizuri hakikosi kasoro. Moja kati ya eneo ambalo limeiangusha Tanzania kwenye michuano hii ya CHAN ni idadi ndogo ya mashabiki viwanjani. Kwenye mechi zote ambazo timu ya Tanzania haichezi, mashabiki ni wa kuwahesabu. Hii ikifanya jumla ya watazamaji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mechi zote kwa zaidi ya 120,000, wakati New Amaan Complex mashabiki wakiingia 23,287.
Matukio kama haya hayaji kila mara. Inawezekana tukayapata mwaka huu, tusiyapate mpaka kizazi hiki chote kikaondoka. Tunakwenda kwenye AFCON 2027. Tujiandae. Tukio kubwa dunia nzima itakuwa iko Tanzania, Kenya na Uganda. Na bahati mbaya sisi hapa tunaandaa watatu: Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo sisi tusipochangamka, wenzetu watachangamka. Na mmeona kilichotokea kwenye mashabiki uwanjani. Kwenye awamu hii tumepigwa, inaumiza sana, tumepigwa lakini hatukuwa na sababu.
Kitabu hiki kizuri cha sikukuu ya soka kwa Tanzania kimefungwa kwa kurasa tamu ya fainali ya michuano ya CHAN 2024 kwenye ardhi ya majirani zake Kenya. Mchezaji wa kwanza wa Tanzania kufunga goli kwenye michuano ya CHAN mwaka 2009 kuwa sehemu ya waliosindikiza kombe la ubingwa uwanja wa Kasarani, wakati Mtanzania mwingine Zuhura Othman Soud almaarufu Zuchu akiiburudisha dunia.
Kwanza najisikia furaha, kwanza ni bahati kubwa sana kuchaguliwa na CAF na kuwa balozi wa timu ya CAF kuja huku. Sasa mambo tulianza Uganda na tumekuja leo Kenya. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana katika maisha yangu kuwahi kutokea. Nawashukuru na pia nawapa respect.
Huu ni mwanzo mzuri kuelekea kesho ya pamoja ambayo Tanzania, Kenya na Uganda wataandaa AFCON 2027. Serikali ya Tanzania itatumia zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu itakayotumika kwenye michuano hiyo ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON ambayo imetanguliwa na michuano hii ya Mataifa Bingwa Afrika CHAN. Habari za jioni, mabibi na mabwana, nahodha wenu Fatma Abdallah Chikawe anazungumza. Kwa niaba ya shirika letu la ndege la pamoja CHAN 2024, tunapenda kuwashukuru kwa kuchagua kusafiri nasi. Ni matumaini yetu mlikuwa na wakati mzuri nchini Tanzania kwa kujionea utalii wa michezo katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na Zanzibar. Hadi wakati mwingine, tunawatakia safari njema.